Na karibu sana tuanze safari ya viwanjani kwa kwenda kuangalia mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa hapo baadaye majira ya saa 10 jioni. Si mchezo mwingine isipokuwa ni mchezo kati ya JKT Tanzania na Azam FC. Huu ni mchezo ambao unakutanisha timu mbili ambazo zinacheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC katika msimu 2024 2025. Azam FC na JKT Tanzania haujawahi kuwa mchezo mwepesi, haujawahi kuwa mchezo wa kutabirika katika matokeo ama katika namna ya timu hizi zinavyoendea mchezo huo. Meja Jenerali Isamuhyo ndio eneo ambalo litakutanisha timu hizi mbili kwa mara ya kwanza msimu huu, na ni mchezo ambao utaushuhudia mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. JKT Tanzania, Azam FC. Michael,
Yeah.
JKT Tanzania msimu uliopita ilicheza playoff,
Yeah, kabisa.
na naamini ama katika vitu ambavyo naamini ni kwamba moja kati ya mikakati yao msimu huu, ukiacha kuuboresha uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mikakati ambayo ilianza tangu ligi kwenda kuelekea mwishoni msimu uliopita, panga kuboresha kweli kweli, na leo kuna uwezekano watu wakutana na surprise leo, zikija zile picha za muonekano wa uwanja, kuna uwezekano watu wakawa wamestaajabu au watastaajabu.
Ndio. Uwanja.
Mikakati yao nafikiri msimu huu ni kuhakikisha kwamba hawarudi walikotoka msimu uliopita, lakini wana kibarua kizito kiasi gani mbele ya Azam FC ambayo inataka kuaminisha ulimwengu na Watanzania hususan kwamba hawakubahatisha kumaliza katika nafasi mbili za juu msimu uliopita.
Msimu uliopita. Ya, kazi yao ni ngumu na ugumu unakuja kwenye maeneo kadhaa ikiwemo historia yao pale ambapo wanacheza dhidi ya Azam FC. Kwa mfano ukirejea kwenye msimu uliopita katika alama ambazo ziliwadondosha JKT Tanzania pengine na kuwafanya wao huko kwenye hali ambayo ilitakiwa kwenda kucheza playoff ni pamoja na mechi ambayo alicheza dhidi ya Azam FC. Kwenye mechi zote mbili, ya nyumbani na ya ugenini, zote walipoteza. Walipoteza kwenye mechi ambayo walicheza kwenye dimba la Azam Complex, hiyo ambayo inaonekana hapa mapema tu mwanzoni mwa msimu walipoteza mechi hiyo.
Sio mwanzoni mwa msimu tu, mwanzoni mwa mchezo pia.
Mwanzoni mwa ilikuwa vyote mwanzoni mwa msimu na mwanzoni mwa mchezo walipoteza goli la Sospeter lilikuwa la kwanza hapo, wakasawazisha, baadaye Dinaro anafunga goli la pili. Lakini kwenye mechi ya marejeano pia ambayo walicheza kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo wakapoteza pia kwa magoli 2-0. Kwa hiyo ulikuwa ni msimu ambao kwao ulikuwa ni mgumu kwenye mechi ambazo walikutana dhidi ya Azam FC kwa maana ya jinsi ambavyo walichangia alama 6 kwenye zile alama 69 ambazo Azam FC alimaliza nazo kwenye msimu uliopita. Lakini unachojaribu kuangalia kwa JKT Tanzania ni kwamba kwenye timu yao msimu uliopita pia nafikiri walipishana alama moja na mtu ambaye alicheza playoff, kwa maana ya amini mtu ambaye hakutakiwa kucheza playoff kati yake na Dodoma Jiji. Na mechi ya mwisho ndiyo ambayo ilikuwa inasubiriwa kuona either anacheza playoff ama hatacheza playoff. Badala yake akadondokea kwenye playoff, kwa bahati nzuri akaenda akatoboa hapo akasalia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo inawezekana kwenye hesabu zao kwenye msimu uliopita wanaona moja kati ya sehemu ambayo walichangia alama nyingi ni against Azam FC, kwa maana alichangia alama 6, wao wakizidondosha hizo alama. Sasa kwenye msimu huu ili uweze kucompete vizuri unaweza ukawa unapiga hesabu. Kama ulipoteza alama 6 kwenye msimu uliopita, angalau msimu huu ima mgawanye alama kwamba ukija nyumbani mimi nachukua 3, nikija kwako ndio utachukua 3 zako. Sasa hizo 3 ambazo wanatakiwa kuzipata kwenye uwanja wa nyumbani, kwa maana ya kutumia faida ya kucheza kwenye uwanja wa nyumbani. Na wao wanakwenda kucheza kwenye mechi ya kwanza kwenye uwanja wa nyumbani wakiwa kwenye mazingira ambayo bado hawajaanza ligi, kwa maana mechi ya ushindani pase ya ligi kuu hawajaanza kuicheza. Lakini Azam FC wao wametoka kucheza mechi za mashindano mengine, wameanza na ngao ya jamii hapa, wamepotea vibaya kwenye mechi ya fainali dhidi ya Young Africans, lakini amekwenda pia kwenye mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika, wameshinda mechi moja, wamepoteza mechi ya pili. Tafsiri yake ni kwamba wameshaondoshwa kwenye yale mashindano. Kwa namna yote ambavyo itakuwa kwa timu ya Azam FC ambayo msimu uliopita ilifanya vizuri kumaliza nafasi ya pili, sasa hivi deni ambalo wanalo ni kufuta hiyo picha kwamba mwanzo wao mbaya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa sio mwanzo pia mbaya kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC. Hata ukifuatilia kile ambacho alikuwa anakizungumza jana Bruno Ferry kwenye press conference, Ni kama deni kubwa ambapo wachezaji wenyewe, kwamba wachezaji ndio ambao wanatakiwa kuonesha reaction yao baada ya kuondoshwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ina maana kwamba wao kama technical staff wanaamini wameguswa kwa namna moja ama nyingine kupoteza kwenye mechi hiyo, lakini wachezaji wenyewe wanatakiwa kujua kwamba tumepoteza kwenye michuano. Stori zimekuwa nyingi kwamba quality ya timu, jinsi ambavyo timu imewekeza kwa kiasi kikubwa, haikustahili pengine kuondoshwa kwenye hatua hii. Imeshaondoshwa tayari. Unawezaje kusahau michuano ya ligi ya mabingwa na kuja kwenye ligi kuu ili angalau upate nafasi nyingine msimu unapomalizika, uwe tena kwenye nafasi ambayo anaweza kutetea hichi ambacho umekipata kwenye msimu huu? Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa kiasi kikubwa kwa JKT Tanzania, lakini kwa Azam FC wenyewe pia ni mechi ngumu kwa sababu wanatamani kufuta hiyo picha ambayo kwao sasa hivi inatembea kwamba ni timu ambayo inaonekana ina uwekezaji mkubwa, lakini performance wise na matokeo ya ujumla ambayo anapata kwenye msimu yote pengine bado hayajashawishi kwa kiasi kikubwa.
JKT Tanzania dhidi ya Azam FC. Kuna athari ambayo itapatikana kwa timu hizi kucheza ikiwa ni mchezo wa kwanza kwa JKT Tanzania, na je, ni athari hasi ambazo zitapatikana nyingi au ni chanya kwa JKT kujipa muda mwingi wa kujiandaa au kutokuwa na utimamu wa kimashindano kutokana na wenzao kucheza mechi za kimashindano wao wakiwa bado wako off?
Of course, ujue timu ya mpira wa miguu ikipata mechi nyingi za majaribio ndipo ambapo inakuwa imara zaidi kuliko ikikaa peke yake pasipo kupata mechi za majaribio. Nafikiri advantage ni kwa Azam FC kwa sababu tayari washakutana na mikiki mikiki ya kupima mbinu za mwalimu, kupima fitness ya wachezaji, kujua tension ya mechi inahitaji nini. JKT wanaweza kuwa ni timu ya pili kiwanjani leo hii, lakini jana nilikuwa namsikiliza vizuri Ahmad Ali, alikuwa ana analyze ubora wa Azam FC kwa maana kwenye kiwanja cha mazoezi kabla ya press, manake Ahmad Ali aliwafanyia kazi Azam FC, so anaweza kupata advantage hiyo kama tu quality ya wachezaji wake wataanza kwenda kumeet kile ambacho yeye alikuwa anajaribu kukianalyze mbele ya waandishi wa habari. Lakini ikatokea ubora wa wachezaji wake ukawa mdogo kuliko namna mawazo yake alivyokuwa anataka yawe. Inawezekana kilichofanyika mwaka jana kikatokea tena mwaka huu. So timu ya mpira wa miguu of course inahitaji fitness muda wote, na huwa tunaamini hivyo sisi watu wa boli kwamba JKT wamecheza mechi za kirafiki gizani, lakini aina ya wapinzani ambao wamekutana nao inawezekana ni mahitaji ya mwalimu kutaka kujua kile ambacho anakihitaji kinapatikana kirahisi kwa namna gani. Azam FC wamepata mechi ambazo hazimuhitaji mwalimu kutaka kujua timu yake inacheza kwenye utaratibu gani, ila walipata mechi ambazo zilikuwa zina mashinikizo ya matokeo na maamuzi, sio? Kwa hiyo unaweza kuona kwenye fitness level Azam FC wanaweza kuwa bora zaidi kuliko JKT, lakini haiondoi kwamba JKT hawastahili kushinda huo mchezo, sio? Wanaweza kushinda mchezo kutokana na madhaifu ambayo watakuwa wameyaona kwa Azam FC na JKT Tanzania wakiyatumia. Nafikiri inaweza kuwa ni moja kati ya advantage kubwa kwao, lakini kile ambacho ulikuwa umekisema mwanzo kwamba haikuwa picha nzuri kwa timu kama JKT kuweza kucheza playoff. Of course ilikuwa inafikirisha, yani kwa timu kama JKT kwa ubora wa wachezaji waliokuwa nao, quality hii inaenda kucheza playoff. Hivi ni quality ipi ambayo tunahitaji ili isicheze playoff? Sio, unanielewa? Yaani kama quality hii ya JKT inacheza playoff, hizo timu zingine ambazo hazichezi playoff maanake zina quality zaidi ya hii ya JKT, sio? Kwa hiyo utagundua kulikuwa kuna shida, kulikuwa kuna shida kwenye timu ya JKT ambayo wao wanajua na naamini kwa sababu wameleta benchi la ufundi jipya. Mimi kwangu kipimo ni kumuona Ahmad Ali. Mimi kwangu si watazami sana JKT as a team, nataka kutazama Kichwani kwa Ahmad Ally, yale ambayo namtazamia Ahmad Ally ataendeleza kile ambacho alikifanya last season, kama atakiendeleza na akiwa na JKT, pengine kama Tanzania tunaweza kuwa na advantage kubwa sana ya kuwa na mwalimu ambaye ana uwezo wa kuuelezea mchezo kwenye press conference na ana uwezo kwenda kuimplement kiwanjani, no matter quality ya wachezaji anakuwa nayo kwa kiwango gani, kwa sababu football sometimes inahitaji tu discipline. Unaweza ukawa hauna nidhamu, hauna ubora huo, lakini nidhamu ya mchezo na maelekezo ya mwalimu yakaenda kuwapa matokeo mazuri kiwanjani, si ndivyo? So itakuwa ni mechi ngumu, naamini itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Azam ni kama wanataka kurudisha strong mentality, alafu JKT ni kama wanataka kuendelea kuwa frustrate kwamba bana hapo mlipo hapo, kwa sababu bado hamjakaa vizuri, na sisi tunataka tupitie hapo hapo ili tuweze kuanza kazi hii rahisi.
Ndio hiyo hiyo.
So ni timu mbili zenye uwiano tofauti. Of course huwezi kubeza ubora wa wachezaji wa Azam FC. Unaweza ukawapa matokeo kabla mchezo hujaanza, lakini kwenye football hatuwezi kusema hivyo, tunahitaji kuheshimu mchezo wenyewe. So wacha mimi nione nini kitatokea, lakini akili yangu nitawekeza kubwa zaidi kwenye kile ambacho Ahmad Ally atafanya.
Na Ahmad Ally amehama tu jeshi.
Katoka jeshi la magereza kaenda jeshi la kujenga.
Kutoka jeshi la magereza sasa ni jeshi la kujenga taifa. Na kuna vitu ambavyo majeshi haya mawili ni common, vinafanana. Wote majeshi yote mawili yana kazi za uzalishaji kwa namna tofauti.
Ni kweli.
Jeshi la kujenga taifa ni jeshi la uzalishaji. Na magereza nalo pia ni jeshi ambalo ndani yake kuna uzalishaji.
Tena kwa sehemu ambayo Ahmad Ally alikuwa pale, pale
Tena kuna nguvu kazi ya kutosha.
Nguvu kazi ya kutosha ipo.
Ahmad Ally alikuwa jeshi la, alikuwa Mbeya pale. Ile jeshi la Rwanda linaitwa. Kulima sana wale. Wapo mjini lakini shughuli zao ni nyingi sana.
Unaona sasa.
Shughuli nyingi sana jeshi la Rwanda pale Mbeya.
Kwa hiyo tunaungana na Rashid Hamis kwenye kuangalia kile ambacho Ahmad Ally atakuja nacho. Ni kocha ambaye ana Rulani Mokwena fulani hivi kwenye ile understanding of the game yake na namna ambavyo anaweza akaelezea jinsi anavyoifahamu timu pinzani na jinsi timu yake anavyotaka iwe. Ni mtu ambaye akiingia kwenye press conference yaani ataanza kwa kuchambulia opponent wake. Unajua Azam FC wana double pivot ya James Akaminko, muda mwingine anacheza na Mtasingwa, kuna muda anaweza akacheza Eva Meza, na juu yao anaweza akacheza Faisal Salum. Upande wa kushoto mara nyingi wanapenda kumtumia TS, kulia anatokea Jibril Sillah. Hao ni watu ambao wana kasi na yule Jibril Sillah ana fragility fulani hivi, kiasi kwamba kama mlinzi anakuwa yuko makini ni mwepesi sana kumlaghai na kuingia ndani, anaweza akakevu. Anaichambua hiyo timu pinzani, unaweza kusema alikuwa nayo dressing room
Kama ndio anaifundisha hiyo.
kama ndo anaifundisha hiyo timu.
Lakini ndio ubora, yani ndio
Wewe unakumbuka Mokwena alivyokuja hapa na kuanza kuchambua Yanga
ndio.
Chambua wachezaji wote wa Yanga Afrika wale.
mpaka jezi namba.
Hadi wenyewe wakashangaa, huyu mtu bwana anajua kitu hiki.
Mpaka jezi namba. Yaani mtu anavaa, anajua Mudathir anavaa jezi namba 27.
Anajua namba kama
Vipi?
Nafikiri department ya watu ambao
video analyst.
Analyst,
video analyst. Sasa si I'm not sure kama JKT wapo.
Wanao.
Wanao eh?
Kwa sababu Ahmad Ally alichokifanya wale ambao alikuwa nao Tanzania Prisons ndio hao ambao wameondoka nao
Prisons.
Enzo.
wameenda nao kina Enzo. Enzo yuko bado pale. Enzo alianza naye akiwa na Tanzania Prisons na ameenda naye pia JKT.
Okay.
Na Enzo ndo kazi yake ndo hiyo. Yaani Enzo moja kati ya kazi zake ni pamoja na kuanalyze kupitia video kile ambacho kinatokea kwa wapinzani. Pengine ubora, kwa sababu pia ni maswaiba wale. Unajua ni raha pia kufanya kazi na swaiba. Yaani kuna muda hata mkiwa mnaongea stori za kawaida mnaanza kukumbushana kwamba wale tunacheza na Azam FC, yule Sillah nimetoka kumwangalia tena hapa, yule jamaa anakimbia sana. Kwa hiyo vinakaa vile kwenye kichwa. Kwa hiyo Enzo ushirikiano wake na Ahmad Ally ni moja kati ya kitu ambacho kwenye hiyo kuanalyze wapinzani inawezekana hiyo duo yao ama kombo yao ambayo wameitengeneza inakuwa bora pia kumjua zaidi mpinzani wao ambao wanaenda kucheza naye. Pengine ambacho kinakuwa ni kigumu ni sasa ukishamjua mpinzani sawa, unajua Jibril Sillah anacheza namna hii, Akaminko anacheza hivi. Wewe umeenda kwenye uwanja wako mazoezi, umetrain, sasa Jibril Sillah anavyokuja Huyu ambaye umemwambia akafanye kazi na Jibisila atazingatia kile ambacho umemwambia, yaani ule ubora wake utamiti kwenye kuzuia kile ambacho Jibi anaweza akaja kumuuliza. Ndio maana ukimwangalia mtu kwa mfano kama Gamondi ameulizwa maswali mawili ambayo yanafanana kwenye siku za hivi karibuni, akasema mimi naiandaa timu yangu kwa 85%, alafu nasubiria wapinzani kwenye zile 15 wao watakuja na kitu gani. Lakini mimi kwanza wakati huo timu yangu nimeshaiandaa kwa 85% ya kushindana. Kwa hiyo mpinzani atakapokuja zile 15 ndo naenda namwangalia kwamba yeye anakuja kwa namna gani.
Kaka.
Unakumbusha
Kaka. Sio kila mchele unapika vitumbua.
Sahihi.
Sio kila mchele Unapika vitumbua.
Unapika vitumbua.
Sahihi.
Mchele mwingine unabakia tu kwamba huu ni wa ubwabwa. Mchele mwingine unabakia tu kwamba bwana huu ni wa mkate wa kumimina, lakini sio kila mchele Kupikia vitumbua.
unapika vitumbua.
Kwa hiyo tusubiri vita ya Dabo na Ahmad Ally.
Anikumbusha Nakumbuka Champions League moja hivi miaka ya nyuma, Chelsea na Barcelona. Yaani Mourinho aliandaa Chelsea mbili. Chelsea ya kwanza ilikuwa ni against Ronaldinho.
Ile ya Fernando Torres. Ile ya Fernando Torres anafunga usio?
Ya Ronaldinho Gaucho.
Ile anadesha afa akapiga chwa.
Anafanya fanya teli kama
Alicheza samba.
Ambaye aliandaa Chelsea mbili, moja ya Ronaldinho Gaucho afu moja dhidi ya Barcelona. Sio leo. Ile ya against Barcelona aliwin. Akaona sasa kuna haja ya kudili na Ronaldinho Gaucho.
Gaucho.
Akafanya sabu, akamuingiza mtu ambaye alikuwa anamwamini. Akasema sasa wewe utaenda kudili na Ronaldinho Gaucho.
Kadili naye.
Mtu mmoja alikuwa anaitwa nani yule Berezda, somebody Berezda, Mholanzi mmoja hivi mkubwa. Akaingia kutoka Ferreira, akaingia yeye. Kaka mpira wake wa kwanza Ronaldinho alimchukua yule mzima mzima.
Na mwili wake.
Ai, kapiga nginja. Ya pili akamfuata tena, akamkosa tena. Tena ya pili ndio kwa mbaya zaidi. Sababu Ronaldinho katoka naye katikati ya uwanja yule mwamba, kamchukua, kamkimbiza, akaenda kumpa mwili, akakubali, akamchukua tena. Akamchukua tena, akaenda naye pembeni, akamchukua tena, akamleta katikati. Akaeka hapa, kaka Iniesta akaeka kule. Pale pale Mourinho akamwambia fanya sabu ile.
Atoke tena.
Aya, atoke
Lete huyo.
Kazi imemshinda hii.
Aiza dakika hizi.
Lete huyo. Lete huyo.
Kazi imemshinda.
Bwana Michael Hyera nalazimika kuombea radhi, kukuombea radhi kwa watu. Lile la Mbeya ni gereza la Rwanda. Sio jeshi. Gereza La Rwanda.
Gereza la Rwanda. Au ilikuwa nimesema?
Kile kaka uliteleza kaka. Usikwambia uzito wako unyoya.
Mimi nimesema gereza la Rwanda.
Ulisema jeshi.
Gereza la Rwanda ambalo alikuwa anafanya kazi. Au nilisikika vibaya? Au mimi ndio
Wewe ndio ulitamka vibaya, sema ndio ulisikika vibaya, ulisikia vibaya vipi?
Basi labda, lakini mimi nilikuwa namaanisha gereza.
Gereza.
Omba radhi.
Naitwa gereza la Rwanda.
Omba radhi.
Mimi nimesema gereza la Rwanda.
Sasa unaminyana sasa.
Basi sawa. Au Rwanda sikuhitaji. Au nitaje Rwanda?
Ulitaja jeshi badala ya gereza. Utumishi.
Sawa.
Ushaomba radhi?
Kubali.
Basi. Sisi wananchi tumekuelewa.
Wananchi au jeshi?
Wananchi.
Sisi si jeshi.
Kama wananchi mnielewa basi sawa.
Sisi wananchi. Ukiacha mchezo kati ya JKT Tanzania na Azam FC, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Young Africans Sports Club watashuka dimbani kesho kuanza kampeni yao ya kutetea taji lao la ligi kuu ya NBC dhidi ya wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar kwa mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Kaitaba pale Bukoba mkoani Kagera. Mapema kikosi cha Young Africans kimesafiri kuelekea Bukoba kwa ajili ya mchezo huo. Mchezo dhidi ya Yanga utakuwa ni mchezo wa pili msimu huu kwa Kagera Sugar baada ya kucheza dhidi ya Singida Black Stars Agosti 24 pale pale katika uwanja wa Kaitaba na kupoteza kwa bao 1-0. Kagera Sugar.
Wanankurukumbi.
Wanankurukumbi dhidi ya wananchi.
Walikuwa na msimu bora sana dakika za mwisho mwisho chini ya Felix Minziro. Ni timu ambayo ilikuja kuonyesha sanaa nzuri sana ya ukabaji. Of course ilikuwa ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa na uwezo wa kukaa nyuma kwa dakika nyingi zaidi na mpinzani kupata nyakati ngumu za kuweza kuwafungua.
Huwa haiwi bora. Mara nyingi moja kati ya vitu ambavyo huwa vina shida kwa wachezaji wetu huwa ni kuishi kwenye maelekezo kwa muda mrefu. Unaona, sasa walifanikiwa, na bahati mbaya benchi la ufundi lina Pong Kane, Pong Kata, Nkata, Pong Kata, na bahati mbaya zaidi mechi ya kwanza wamepoteza dakika za mwisho kabisa dhidi ya Singida Black Stars.
Kata.
Haikuwa rahisi, lakini wanaenda kukabiliana na Young Africans. Kwa sasa hivi kucheza na Young Africans unahitaji kujenga timu kwenye maeneo tofauti. Kwanza mnahitaji kujijenga kisaikolojia. Yani mentally mnatakiwa kuwa strong sana zaidi ya 100% mentally, kwa sababu msipokuwa vizuri kiakili mnaweza mkafungwa goli dakika mapema alafu likawatoa kabisa katika mfumo wa uchezaji, mkajikuta mnaruhusu magoli rahisi au mkajikuta mnapoteza mechi kwa idadi kubwa ya magoli. Lakini ya pili ni jambo la mwalimu kuwa na best choice kwenye right moment. Lazima uwe na watu ambao ni sahihi kwenye matukio, yani kwenye selection ya wachezaji. Kwa namna ambavyo Young Africans wamekionyesha kwenye kuelekea msimu huu, sio maana yake yani timu pinzani wanalazimishwa kuanza na timu aina ipi ya timu, kwa sababu ni ngumu sana kucheza na Young Africans kwa namna ambavyo wamesha display kile ambacho wamekuwa nacho, ukaanza mechi ukawa na zaidi ya wachezaji watano ambao ni offensive minder. Maanake unaweza kuwa na nyakati ngumu zaidi, lakini ni rahisi kuiona timu yoyote ambayo inacheza na Young Africans, hasa hizi timu za madaraja ya kati, kuona ina wachezaji zaidi ya 7 ambao ni defensive minders. Ni jambo la kawaida. Sasa kwenye utekelezaji na kuhakikisha kwamba mnaenda kutekeleza mpango wa mwalimu na kuishi kwenye maelekezo yake, kwa sababu kuna mechi ambazo anafungwa mwalimu afu kuna mechi ambazo inafungwa timu. Sio, unaelewa? Manake wengi utaangalia kwenye mazingira hayo, sio kwamba tunaidharau au sio kwamba naidharau Kagera Sugar haiwezi kupata matokeo dhidi ya Young Africans. Ina uwezo wa kupata matokeo dhidi ya Young Africans, lakini kwa kile ambacho washakifanya Young Africans, manake wameshatengeneza fear kwa wapinzani wengi sana, na kuitazama Young Africans sio timu ambayo unaweza kwenda kupata matokeo kirahisi dhidi yao, manake muda mwingi wa mchezo nyinyi mtautumia mkiwa nyuma. Sasa kwenye namna ya kuishi kwenye hiyo sanaa, ndio kile ambacho nilikuwa nakizungumza mwaka jana mwishoni mwa msimu. Kagera walikuwa na sanaa nzuri sana ya ukabaji. Walikuwa wanaweza kukaa nyuma ya mpira kwa idadi zaidi ya wachezaji 8, lakini kila mmoja ulikuwa huwezi kuona anaingilia majukumu ya mwingine. Kwa hiyo ilikuwa inakupeni wakati mgumu sana kuifungua Kagera Sugar ili muweze kupata matokeo dhidi yao. Lakini kwa bahati mbaya, unakumbuka mwaka jana si hata Gamondi alipigana mechi, nafikiri kwa mechi hii, sio? Umeelewa? Yaani itakuonyesha ni kwa namna gani Kagera walifanikiwa, umeelewa, kuwadhibiti Young Africans kwenye kile ambacho walikuwa wanakihitaji kutoka kwao. So benchi la ufundi la Kagera Sugar, nafikiri hata wao kama watakuwa wamefanya tathmini ya kina, ni vile tu bahati mbaya Young Africans sasa hivi ni kama wanawachagulia wachezaji wa kucheza dhidi yao. Yaani wao hawakwambii kwamba mwanzishe Ngoda, lakini tu automatic ukiwatazama nakwambia kaka, hii mechi anatakiwa anze Ngoda, Michael Hyera, Rashid Hamisi, Super Mlege pale. Tofauti na hawa unaweza kawa story ya mwezi mzima.
Engineer Hersi aliwahi kusema katika moja ya mahojiano yake aliwahi kufanya, alinukuliwa akisema kwamba sasa hivi wakienda kwenye mechi, timu wanazocheza nazo huwa zinaingia na lengo lao la kwanza ni kuzuia wasifungwe 5.
Ni kweli.
Tano zisifike.
Yaani kwa imefikia mahala wanaocheza na Yanga, yani target yao jamani, hala hala hao bwana sio watu wazuri. Sawa bwana. Hala hala tusifungwe 5.
Kwa hiyo wamekuwa wanakutana na wakati mgumu sana, timu zinacheza zikiwa compact mno na nini. Japokuwa kuna mechi ambazo pia wanacheza na inafikia mahala zinawapalia, yani wanafanya kila namna ambao wanafanya individual brilliances na nini.
Hiyo ya mwaka jana Kagera na hapo
Mpaka muda akaja akapiga simu dakika 80 na ngapi.
Gamondi atakupigana mechi alifungiwe fine.
Alipewa fine ile mechi kwa sababu
Hatari.
Yaani kila kipambana hii mechi hii hapa hii.
mambo yanakuwa magumu.
Umeona? Kila kipambana, umeona? Yaani kwenye hii picha tu umeona hiyo picha kama producer angekusimamishia, angalia Kagera walivyokuwa wamekaa.
Wako wengi kweli kweli.
Yaani wapo wengi, umeona? Umeona hilo eneo?
Wako wengi.
Yanga wako ngapi hapo? Yanga wako watatu. Angalia Kagera wako ngapi?
Wajomba kwa watano na wengine kule bado wanaangalia mpira.
Umeona wajomba? Yaani angalia, umeona pale Yanga wako 1 2 3.
Angalia wachezaji ambao wanautazama mpira ukiwa mbele. Wachezaji wa Kagera Sugar ambao wanautazama mpira mbele yao.
Alafu hebu niambie kuna eneo lipi ambalo Kagera hapo unaweza ukapiga mpira hapa ukasema hapa nitaokota.
Sema walijichanganya wakamwacha Aziz Ki pale akareceive mpira. Umeona Aziz Ki alivyokaa pale?
Lakini ndo dakika, angalia dakika ile 81 ile, unajua dakika 81.
Ndio 81, concentration inaanza kushuka.
Kitu ambacho ilikuwa ni ngumu sana kuwafikisha Young Africa dakika 81.
Kushikilia bomba Tegeta Mbagala kaka sio.
Jambo jepesi
We!
Umeona
Kushikilia bomba namna hii Tegeta Mbagala.
Minziro
mbaya
We.
lipatia, Minziro hii setup alipatia sana.
Angalia, ndio maana nakwambia wana wachezaji wakubwa tu. Angalia hiyo pasi alopiga Aziz Ki.
Umeona?
Umeona, afu angalia anticipation aliyokuwa nayo Mudathiri, yani kwenda kusogea katika ile eneo. Unajua kuna muda, yani kuna muda wewe kama mwalimu unaweza ukawa una mbinu nzuri sana za kucheza na kushinda mechi.
kwa sababu
Lakini je, una watu gani wa kutekeleza huo mpango kazi na mbinu zako?
Quality.
Hapo ndio inakuja quality za wachezaji. Yaani ile individual quality ya mchezaji hapo ndio inakuja kuamua. Tazama hiyo telling pass. Umeona hiyo telling pass? Na hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kuwa vimetokea kwenye mechi. Yaani ni vitu ambavyo vilikuwa trained mazoezini.
haviji bahati mbaya.
Yaani ni patterns ambazo zimetengenezwa mazoezini na Mudathiri anafahamu kabisa kwamba Aziz Ki akipata mpira uwezekano wa kupiga pasi eneo hili hapa upo, acha mimi ni make run.
Utapigwa wapi?
Sababu hakuna kitu kibaya kama mpira umepigwa afu unaukimbiza. Lakini wewe ukiwa umeanticipate ule mpira unatoka mguuni na wewe una move, unakutana nao perfectly kabisa na Mudathiri anaweka kambani.
Ndio.
Na mwenyewe anakuambia sasa hivi amepunguza majukumu. Amepunguza majukumu sasa hivi, ambapo bwana sikiliza, wewe eneo lako ni hapa mpaka hapa. Tucheza tu eneo hili hapa basi. Vitu vingine uko achana navyo. Wewe cheza eneo hili tu. Kwa hiyo ngoja tuone Kagera Sugar watakuja na mpango gani. Of course wanacheza nyumbani, nyumbani ambapo hawajapata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kwanza dhidi ya Singida Black Stars.
Na walizulumiwa mwaka jana na dhidi ya Young Africans.
Unaona sasa?
Goli la Obechilo
La Obrey Chirwa.
Lilikataliwa lile.
Ile goli si halali kabisa kaka, walizulumiwa tu Kagera.
Goli halali ni ile ambalo refa amekubali, ile ndio goli halali.
Ile ndio goli halali.
Yaani goli halali ni goli ambalo refa ameweka kati.
ile alikuwa halali ndani
Hilo ndio goli halali. Na linahesabika kwenye goal difference pale inawekwa, inaongezwa.
au, lakini ile kwa sababu refari hakutoa maamuzi ya ziada unalia.
Na kwa akujisikia.
Ajapo Kagera utawapongeza kwa sababu last season miongoni mwa timu ambazo ziliwapa wakati mgumu Young Africans ni pamoja na Kagera, kwa sababu kwenye msimu uliopita Kagera alichangia alama 4 kwa Young Africans kwa maana ya sare ambayo alitoa kwenye uwanja wa Kaitaba na ushindi ambao Yanga alikuja kupata kwenye dimba la Azam Complex.
Akujisikia.
Timu nyingine ni JKT Tanzania ambayo mechi ambayo ilimalizika kwa sare kwenye uwanja wa kwao kule Meja Jenerali Isamuhyo, then kwenye uwanja wa mechi ya pili wao wakapoteza kwa maana ilichezwa Azam Complex, tena walifungwa goli 5. Lakini wengine ni hao ambao wao walishinda kwa maana ya EF msimu uliopita walishinda kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini ukiangalia angalau Kagera kwenye msimu uliopita walihimili angalau kucheza dakika 170 bila kuruhusu goli. Kwa maana zile 90 za mwanzo ambazo walicheza nazo Kaitaba, wakaja Dar es Salaam dakika 80 amecheza ukijumlisha 90 na hizo 80 hapo ni 170. Sio jambo jepesi.
Sio kila mwembamba ajue hesabu kaka, umpatie.
Patie.
Sio kila mwembamba ajue hesabu.
Hesabu nilisoma kaka, nilipata D.
Alipata D.
Ya kusafishia cheti.
Ni pass.
Kwani upate hii hesabu itakusaidia nini?
Ni pass. Wewe uliona tu goli alozulumiwa Obrey Chirwa. Ili hapa la Gede hujaliona. Yanga kazulumiwa goli hapa.
Sababu ilikuwa chuma ya pili. Tena hii ndio nayo haina wala, yani sijui ilikuwaje mwamuzi
Lile.
Umeona ile lip shake ya Engineer Hersi.
aka
Anauliza how offside. Ikirudi utaiona. Yaani wakati nani imetokea ikija shot ya Engineer Hersi na Arafat pale, angalia, ndio maana unajua siku hizi watu wakiongea wanaziba mdomo hivi.
engineer.
Kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wakajua umezungumza nini kwa kuangalia tu hiyo
Ndio.
mdomo wako jinsi unavyochezesha unajua. Sasa pale Engineer Hersi akawa anauliza how offside? How? Umeona hiyo? Umeona hiyo?
Hiyo ni mwamuzi yule line peke yake ndio anajua kwa nini ilikuwa offside.
Ndio. Umeona hiyo? Pap imekwenda kumkuta Gede, mchezaji mmoja yuko chini pale, Gede ana score.
Ile ni line tu kaka ndo anajua kwa nini ilikuwa offside.
Yeah, it should have counted. Yeah.
Sema
Yaani yeye peke yake ndo anajua kwa nini ilikuwa offside. Yeye peke yake. Sidhani kama kuna mtu mwingine yote pale kwenye ule uwanja alikuwa anajua zaidi ya yeye na kunyosha kibendera chake.
hata yule wa kule, hata yule wa Bukoba yule
Alikuwa anajua
Anaye ilikuwa
naye alikuwa anajua peke.
peke yake.
Kwa huyo alikuja kusawazisha yeye, akamwambia okay, na Yesu uko unajua basi na hii.
kusawazisha kwamba ni mimi peke yangu ndo najua kwamba ni offside. Haijalishi nyinyi mtachambua kwa kiasi gani, mtaangalia kwa kiasi gani, lakini ni mimi peke yangu. Kwa sababu
Kwa
Ndio najua.
hadi Luende kwenye distance anawaambia, yani wenzake washaona kwamba ni goli, alafu akamuonesha kibendera yule kule anasema ni offside. Yaani Luende kawaambia kibendera.
Yule kule kasema.
Sio sisi, yani yule.
Na ndio mwenye jukumu lake. Wewe unataka mimi niseme mimi nani?
Da, lakini da.
Mwenye kazi yake yule kule yule.
Sasa kuna muda unajua mkiwa mnashambuliwa mnanyosha mkono kwanza kumdanganya kwamba offside, lakini hamna anayestuka. Ila yule kule ndo kasema. Yaani yeye peke yake ndo ameona kwamba ni
Kwa hata Kagera Sugar wenyewe pia wala hawakuclaim kwamba ni offside wala nini.
wala hakuwa na habari kaka. Kibendera.
Wako hoi muda ule ushachoka. Yaani kama alivyowasaidia vile unasema namshukuru Mungu kumbe na wewe upo na sisi.
Yaani kwa mtu ambaye hajacheza mpira kabisa ndio anaweza asijue hiyo feeling ya kipindi ambacho unatamani mpira uishe. Yaani kile kipindi ambacho ile energy yako imekata, alafu kuna kitu kinaitwa adenosine triphosphate, ile ATP. Kama umesoma biology na umesoma biology vizuri, utakuwa unajua ATP ni energy ambayo ina ya ziada, ile ambayo inahifadhiwa ile iko stored.
Bado nilisoma tu kwa sababu ilikuwa lazima.
Sasa ile pale ndio inakuja baadaye inatumika wakati ambao chakula tumboni hakuna, yani haujakula.
Kila kitu kimeisha.
Sasa kuna ile energy ile pale ile ATP ndio inakuja kutumika. Sasa ile ATP nayo inakata. Alafu kuna kitu kinaitwa adrenaline. Yani ni tezi ambayo inatoa kemikali zinazokufanya uwe na ujasiri fulani hivi. Kuna muda yani unakuta yani uwezo wa kupanda pale kwenye ule ukuta una, lakini kuna hiyo adrenaline ikija kina nini ina puchapuna, unaweza ukafanya kitu ambacho kiko hata nje ya uwezo.
Inakusukuma kufanya hivyo.
Kwa hiyo adrenaline nayo pia inakuja inatumika, alafu inakata. Ndio pale ambapo yeye unatema mate hivi anaanguka hapa.
Inafika kifuani.
Kwanza hatoki.
Haifiki chini.
Zoezi la kwanza ni kuyapata.
Kwanza hapatikani.
Kwa sababu shida inayokuwa ni sema.
Zoezi la kwanza ni kuyapata mate. Zoezi la pili ni kuyatema yafike unakotaka yafike.
Kwa sababu ya kumezania una, ya kutema unatoa.
Hayaendi kaka. Ya kutema unatoa wapi?
Hapatikani.
Kwa hiyo hiyo ni level ya kuchoka, level ya mwisho kabisa yani. Kiasi kwamba mtu unakuja unamuuliza mtu kitu afu anakutazama namna ile. Sasa kwa mtu ambaye kacheza mpira, hiyo feeling anaijua. Yaani hiyo level ya kuchoka anaifahamu. Sasa ndio kitu ambacho kinakuta Kagera Sugar. Ndio kuna muda unasema tuliambiana kwamba tusiache mtu free wewe.
Ndio tuliambiana, lakini umeshachoka. Unafanyaje sasa? Yaani kuna hata kunyosha mguu hivi, yani kunyosha, kunyanyua mguu unaona kama unajipa kazi.
Acha.
Sema tuuheshimu tu mpira.
Unakuta mpira unapita. Yeah, of course.
Tuuheshimu tu mpira.
Tuheshimu mpira. Tuheshimu mpira. Mashabiki, unajua mashabiki bwana ni mashabiki wa kurahisisha vitu sana.
Sana. Yaani kuna mtu mwingine anaona kazi fulani rahisi na unaweza kusema yule alipaswa kufanya kitu fulani. Of course inaweza kana mtazamo wako ni kweli alipaswa kufanya kitu fulani. Lakini huwezi kujua alikuwa amefika yani unajua kwenye
Wakati huo ilikuwa level gani?
Mimi usha
football kuna muda unahitaji kufikiri kabla hujafanya. Alafu kuna muda unatakiwa kufanya kabla, yani unajikuta tu ulishafanya lakini ukufikiri kama ungefanya.
Ukuwa kufikiria kabisa.
Hakukusudia kufanya hivyo.
Unaelewa? Sasa hizo moment huwa zinawakuta wachezaji hasa kwenye kiwango ambacho umekitoka kukielezea cha
Kaka mimi ushawahi kupiga filimbi na kifua?
unasikia
Yaani koo linapiga filimbi, koo linapiga filimbi. Yaani hapo unahema hapo.
Da.
Hatari, yani umechoka yani pumzi
Kile ukiangalia nje watu hawana habari na
Kweli kama mi
haitaki, yani inakataa. Wale wanaofenti na kupoteza maisha uwanjani unajua acha masiara ujue.
lakini nakwambia Ngoda na Michael, kama itatokea Young Africans alichokionyesha kwenye hizi mechi tatu hapa, hizi mechi tatu ambazo tumemshuhudia Young Africans na fitness level ya timu zetu tunazozijua hizi ambazo tushaziona mpaka saa hizi, sio ambazo tushaziona, kuna possibility kuna mwalimu yoyote anaweza kaja kumwamba makofi mchezaji wake. Mimi nakwambia, kwa sababu inaweza kaja katokea kitu cha hatari sana.
Tusiombe kafikia huko.
Yani tusiombe kafikia huko, lakini kuna muda unaangalia wale Young Africans alafu unasema da, hivi timu fulani kweli ikatokea Yanga wanacheza hivi, timu fulani naijua mimi wataweza kweli Wataweza dakika 45 kweli kuzimudu hizi?
watahimili kweli mpaka dakika 90.
Si unaelewa hicho kitu eh? Sasa ni somo kwa walimu. Ni somo kwa walimu kuandaa timu kwenye kiwango hicho. Na Young Africans wanachokifanya sio uchawi wala sio miujiza. Ni kitu ambacho kinaweza kufanyika kwenye timu nyingine yoyote. Si unaelewa? Kuiandaa timu kwenye mazingira bora ya mchezaji kuweza kuwa na uvumilivu wa dakika nyingi katika dakika 90 za kucheza, kwa maana ya uwezo wa kukimbia kilomita nyingi zaidi kiwanjani na kwenye uwezo ule ule wa kufanya maamuzi sahihi kipindi ambapo unakimbia kilomita nyingi. Kukimbia kilomita au mita nyingi kiwanjani, kimbia mita nyingi kiwanjani sio issue, wachezaji wengi wanakimbia, si ndio? Lakini kwenye level ambayo unaweza kukupa wewe kufanya maamuzi sahihi wakati ushakimbia mita nyingi kiwanjani, hiyo huwa ni changamoto. Sasa kwenye advantage ambayo unaiona kwa Young Africans, wachezaji wengi wanakimbia mita nyingi kiwanjani, alafu when it's come kwenye kufanya decision, yani unaweza ukasema huyu mtu hakukimbia hizo mita nyingi. Sasa hapo ndipo ambapo unaenda kutofautisha kati ya Young Africans na baadhi ya timu ambazo tunajaribu kuingia nazo mashaka kwenye kuzifikiria, sio unaelewa? Lakini sio kwa maana ya kwamba Young Africans anaweza asipoteze mechi, sio unaelewa? Kwa sababu tunajua mpira ni mchezo wa makosa.
Yeah, of course.
Inaweza ikaenda ikapigwa moja ikanata kambani, watu wakatia basi, tafuta tafuta na wewe, tafuta tafuta na wewe, Yanga kafa, sio unaelewa?
Piga piga na wewe, piga piga na wewe.
Lakini ndio wale wale, ndio hivyo sometimes inatokea, lakini ni timu zinapaswa kuandaliwa kwenye ubora mkubwa sana, hasa kwenye strengths. Ndio maana nakwambia walimu wengi wanafahamu ubora wa Young Africans.
Hivi Diarra karuhusu magoli mangapi sasa? Diarra karuhusu magoli mangapi mpaka sasa hivi? Yaani achana na yani kwenye tangu msimu unaanza ngao Champions League.
Toka msimu huu umeanza. Tuanze kwenye ngao kwanza. Mechi ya kwanza za nani? Na Azam.
Kwenye ngao karuhusu goli kwenye mechi na Azam karuhusu goli
Okay.
Moja.
La Fei.
la Faisal.
FA, si ndio?
Baada ya hapo hajaruhusu goli lingine. Na baada ya hapo
South Africa kule
Achana pre-season, huko pre-season.
yaani achana na kuanzia kwenye ngao
Achana pre-season. Mko anasema kwa yani kwenye
kuanzia ngao hapa.
ni goli moja ndio ambayo ameruhusu.
ngao mpaka Champions League.
Goli moja.
Karuhusu goli moja. Okay.
Inaweza kutokea kaka Yanga sha kumaliza akafungwa goli 8 msimu mzima.
Basa. Msimu mzima. Sawa. Huo ni mchezo utakaochezwa kesho kati ya Kagera Sugar Wanankurukumbi dhidi ya Young Africans wananchi katika uwanja wa Kaitaba pale Bukoba mkoani Kagera. Senene watalika au watapalia ni swala la kusubiri na kuona.